Vichwa vya habari vina nguvu kubwa sana ya kuvuta hisia za watu, lakini nguvu hiyo vile vile inaweza ikatumiwa kwenye upotoshaji wa taarifa. Ni kivipi sasa kichwa cha habari kinaweza kikapotosha taarifa? Ni pale ambapo kichwa cha habari kinakuwa hakiakisi stori yenyewe au habari yenyewe. Kwa mfano, baadhi ya wahariri na wanahabari huwa na tabia ya kuchukua kipande kidogo ambacho kiko katika habari husika na kukifanya kuwa kichwa bila kuwa na muktadha wa kutosha, na hivyo kuwafanya watu waamini kwamba stori nzima au habari nzima inahusiana na muktadha wa kichwa chenyewe au inaakisi kichwa chenyewe. Kwa mfano, unaweza kukutana na habari imeandikwa mbunge asema wananchi ni wavivu, lakini ukija ukasoma ndani katika habari yenyewe unakuta kumbe alikuwa anahamasisha tu masuala ya kujituma au anaelezea umuhimu wa kujituma. Lakini vile vile baadhi ya maneno katika vichwa vya habari huwa yanatumika kwa makusudi ili kuteka hisia za watu. Kwa mfano, unaweza ukatumia neno labda ya paa, mbaya sana. Haya ni maneno ambayo unaweza ukaona ni madogo, lakini huwa yana maana kubwa sana, na unapoweka katika kichwa cha habari basi mtu inamfanya aamini kwa uharaka, na wakati mwingine aishare au atumie watu wengine ile taarifa bila hata kusoma taarifa yenyewe inahusiana na nini. Kwa mfano, unaweza kukutana na habari inasema labda dola ya Marekani ya paa au bei ya mafuta ya paa. Mtu kwa haraka haraka anaweza akapata taharuki, akaanza kuishia ile taarifa bila hata kusoma ndani, lakini ndani ukakuta kwenye habari yenyewe hiyo bei ambayo inasemekana imepaa imeongezeka wenda kwa shilingi moja tu kutoka bei ambapo ilikuwa awali na bei ambapo iko sasa. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kichwa cha habari kimetumika kupotosha taarifa. Lakini vile vile kuna wakati mwingine unakutana na kichwa cha habari ambacho ni tofauti au kinaashiria kitu tofauti kabisa na habari yenyewe. Na hapa tunaweza tukawa ni mashahidi. Wengi tunatumia mtandao sana sana, hii iko kwenye mtandao wa YouTube, na mara nyingi huwa inafanyika kwa ajili ya kuvutia clicks au watazamaji. Unakuta mtu ameweka thumbnail yake au kichwa chake cha habari pale, tazama jinsi ajali hii mbaya ilivyotokea. Lakini ukaingia huko ndani kuja kuangalia hiyo ajali yenyewe ambayo mbaya imesemwa pale kwenye kichwa, unakuta labda ni video tu fulani ambayo labda ni ya wanyama na nini, ni kitu ambacho au ni maudhui ambayo ni tofauti kabisa na kichwa kile cha habari ambacho mtu amekiweka. Sasa ni kwa nini au hii inaweza ikasababisha kitu gani au madhara gani? Kitu cha kwanza, inaweza ikamchafua mtu au inaweza ikachafua jina la taasisi, lakini vile vile inaweza ikachochea hisia kali baina ya watu na kuleta taharuki ambazo pengine inaweza zikahamasisha hata vurugu wakati mwingine. Lakini vile vile inachangia sana kwenye kupotosha, kama ambavyo nimesisitiza kwamba mtu anasoma tu kichwa cha habari na tayari anakuwa anaamini kwamba bei ya mafuta ya paa. Anaweza asisome kile cha ndani, au anaweza akaenda huko mbele ya watu akaambia bei ya mafuta imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ameona bei ya mafuta ya paa wakati hakusoma ndani. Kwa hiyo tayari anaondoka kwamba ameamini na atawaaminisha watu kwamba nimeona chombo fulani cha habari kimeripoti kwamba bei ya mafuta ya paa, nimeona chombo cha habari kimeripoti kwamba dola ya Marekani thamani yake ya paa. Na kwa sababu ameamini kutokana na pengine ni chombo cha habari kinachoaminika, basi anakuwa akiamini hivyo na kuwasambazia wengine kile ambacho amekuwa kikiamini, na lakini tu kwa sababu aliona kwenye kichwa cha habari ambacho kimetiwa chumvi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema. Kwa hivyo kabla ya kusambaza taarifa au kuiamini taarifa yoyote ambayo unaiona, basi jiridhishe kwa kusoma kwanza habari yenyewe. Usiishie tu katika kusoma kichwa peke yake. Ukisoma kichwa peke yake unaweza ukapata maana tofauti na habari husika, kwa sababu waandishi au watengenezaji wa maudhui wanajua kwamba kichwa cha habari kinamvutia msomaji, basi wanakuwekea pale kichwa ambacho kinakufanya wewe uweze kuhamasika au kitakushangaza au kukushtua, ili uwe wao wapate likes pengine au wapate share za kutosha. Kwa hivyo lazima uangalie kwamba je, habari hiyo ukiisoma kwa undani inakupa kile ambacho kimeandikwa pale juu kwenye kichwa cha habari. Lakini usiishie tu Kusoma hiyo habari peke yake. Lazima pia uangalie, je, vyombo vingine vya habari vimeripoti vipi ikiwa kama hiyo habari imeripotiwa. Lakini vile vile utumie akili kung'amua au kupima, je, kichwa hiki cha habari pamoja na habari yenyewe vinaendana? Hapo utakuwa umepiga hatua katika kupambana na usambazaji wa maudhui feki au taarifa feki. Lakini wewe mwandishi wa habari, wewe mtengenezaji wa maudhui, hakikisha unapoandika kichwa chako cha habari basi kiwe kinaakisi habari yenyewe. Pinga uzushi, vumbua ukweli, thibitisha kabla ya kusambaza.